E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito kweli kweli. E bwana, Niffer ameweza kuingilia kati na kumlalua vibaya, kumlipua vibaya Maimartha, kudai kwamba Niffer anatoka na Diarra, Niffer mara anatoka na Ally Kamwe, Niffer mara anatoka sijui na nani. Sasa Niffer bwana, hicho kitu kimemkwaza kwa sababu nimetoka kuletea story kwamba Maimartha anadai kwamba Niffer kwa sasa anatoka na Diarra. Sasa hicho kitu Niffer kimemkwaza kuonekana kuwa yeye anawadangia wachezaji wa mpira hasa wa Yanga. Ndio maana sasa hivi tunakuwa tunamuona mara zote anaenda mpirani na nini. Niffer bwana akajibu yale yote kwamba kwa nini anakuwa anaenda mpirani, kwa nini anakuwa anaenda uwanjani kuangalia mpira, nini kinampeleka huko na kwa nini anahusishwa kudate na wanaume wa Yanga. Na amemchana kwelikweli Maimartha akiongea lugha fulani hivi chafu kwelikweli, lakini ni katika kufikisha ujumbe kuwa asizoewe kwenye maskendo machafu kama hayo, kwamba yeye anakuwa anatoka anacheza anawachezea kimapenzi watu wa Yanga kuanzia Ally Kamwe mara Diarra mara sijui Raisi. Yote hayo ameyazungumzia Niffer.
Naziona chokochoko zenu huko mtandaoni, mnanitafuta sana maneno, kwa sababu mimi ulimbukeni wa mtandao, kuposti posti wanaume na kuposti posti vitu sifanyi. Kwa hiyo kila mtu anaamini lazima tu kuna mtu ambaye yuko na Niffer. Kitu cha kwanza, nyie mademu ambao mnajifanya mnaandika andika comment, mnauliza uliza, yani mimi mwenyewe nashangaa siku hizi anaenda sana uwanjani. Nilijua tu lazima kuna kitu, nilijua tu lazima kuna kitu. Nyie mbona mnaenda baa na klabu kila siku? Huwa mnaenda kukazwa na ma DJ? Mnaendaga klabu kukazwa na ma DJ? Si mnaenda kufanya kitu mnachokipenda, kunywa hizo Bluto zenu na Desperado. Kwa nini mimi nikienda uwanjani kuangalia timu yangu iwe ni kwamba lazima kuna kitu, lazima kuna mtu atakuwa anamkaza huyu, ndo maana anaenda kule? Eh bana, tuheshimiane jamani. Mimi huwa sio mtu wa kuongelea udaku, lakini hii nataka niseme. Alafu kitu kingine, mwaheshimu wachezaji wetu, sawa eh? Nyie wote mnaohusisha wadada, especially mimi na wachezaji, nadhani hamnijui vizuri. Mimi nina ndoto ya kuwa mwekezaji wa Yanga, na katika hiyo ndoto ina maana huenda Mungu akanijalia kuanza na uongozi mdogo mdogo, na kuwaje kiongozi ambaye sina mahudhurio uwanjani, sijui protocol yoyote inayofanyika au inayofuatwa mechi zikiwa zinaendelea. The more naenda uwanjani, the more nazidi kuelewa vizuri football kwa undani. Kwa unataka mimi nikae ndani, nisiende uwanjani, nisiangalie mpira, nisifuatilie mpira kwa sababu kuna kenge mmoja atasema mimi najihusisha kimahusiano na mchezaji. Alafu ni mwekezaji gani ambaye atakuwa amekazwa kazwa na wachezaji tu ovyo akawe mwekezaji alafu watu wamheshimu? Yaani ndoto yangu ni kubwa sana kuliko tamaa za kimwili ambazo nyinyi mnazo. Ndo maana mnadhani kila mtu akifanya kitu anachokipenda basi kuna sababu iko nyuma yake. Msivyokuwa na akili, baadhi yenu mliwahi kunihusisha mimi na rais wa klabu. Hamna hata adabu. Nilihamia Masaki mkasema yule baba amenilipia. Mara ya kwanza mimi namuona eye to eye nazungumza naye ni juzi nilivyonunua Jetour, nimeenda Seafood Lovers kumuonesha Tanisa gari nikamkuta pale anakula. Ndio mara ya kwanza mimi nazungumza na yule baba. Ila msivyo na akili na mlivyokuwa wachawi wa nafsi, hamjali mtu ana mke ana watoto, yani hamjali. Kwa mnataka nyie hata sisi tukikutana na watu wa maana ambao tunaweza kuongea nao watusaidie sehemu moja mbili tatu, tuogope kwa sababu kuna watu wanaweza wakasema hawa kuna jambo linaendelea katikati yao. Huo upumbavu msiniletee. Sasa naomba niseme jambo moja. Mimi huwa ni mkimya. Sasa mimi sio kama Hamisa, sitaenda kuandika Insta story eti Mama Gwajima naomba nisaidie, nitawadunda. Yaani mimi msinizoee kuniekea wanaume leo sijui ana date na huyu sijui ana date na, nimeona tu wengine Libasa sijui kisa ana like sijui amefanya nini. Kwa hiyo mlitaka afollow wadada wabaya ili awe analala anaota ndoto anakimbizwa usiku au? Kwa nini akiona kitu kizuri asikifollow? Au hiyo inawauma nini? You attract what you are. I love football. So of course nikiwa naongelea mpira, mtu yote anayependa mpira atakuwa attracted kunifollow. Jamani, kuweni makini, sipendi upumbavu. Mimi nitawapiga na waambia. Yaani mimi kabla sijaenda kwa Mama Gwajima nitahakikisha nimewadunda. Kwa sababu mnavuka mipaka, sitaki mazoea. Uwanjani naenda, Alafu nimeona mnamuongelea ongelea Ally Kamwe sijui nini. Ally Kamwe mimi ni rafiki yangu sana. Unajua kwa nini ni rafiki yangu? Kwa sababu sijawahi kwenda sehemu yoyote na Ally Kamwe akakubali mimi nilipe bili. Ally Kamwe hajawahi kukubali mimi nilipe bili sehemu yoyote. Kwa ulimwengu wa sasa hivi mtu anajua wewe ni mfanyabiashara una hela, atoke na wewe analipa bili kwa sababu gani? Lakini Ally Kamwe nitakapoenda naye sehemu yoyote hajawahi niruhusu nilipe bili. Ndio maana ni mshikaji wangu, ukiachana kwanza na huo utimu utimu na nini na nini. Yaani hicho tu kwanza, yeye kwa kufanya hicho tayari mimi kwangu ana heshima kubwa sana. Kwa hiyo nyie mnaoamka leo sijui niko na haujui, kesho sijui niko na clean sheet. Kwa hiyo hata Diarra akifanya vizuri mimi nisisifie, kwa sababu kuna mtu anasema ana date na Diarra. Kwa hiyo mimi nina wanaume wangapi? Yaani naigawa vipi? Naigawa vipi? Yaani ikoje sasa? Kama kila mtu ni wangu, ikoje sasa? Umbile lake likoje? Si chula hiyo? Tuheshimiane ba.
Inasemekana Niffer na Diarra ni wapenzi, mapenzi shata shata. Nyie mnajiuliza Niffer anaenda uwanjani kufanya nini? Anamfuata Diarra, na unaambiwa urafiki wao ulikuwa wa muda mrefu tu, ila kuna wakati waliusitisha. Kwa sasa kiunganishi fundi waya mwenyewe ni Ally Kamwe. Unaambiwa Ally Kamwe amefanya mpaka urafiki wa Niffer na Diarra umerudi upya, kitendo ambacho girlfriend wa Diarra hajakipenda. Girlfriend wa Diarra akaanza kugombana na Ally Kamwe. Gombana we, haijaishia hapo, akarudi kugombana na mtu wake Diarra. Wakagombana na Diarra kwa maneno, akaona hata haiwezekani, akaenda nyumbani kwa Diarra kama kawaida yake. Hasira zikampanda huyo mwanamke, wacha avunje vitu. Mama vunja, mama makabati, vunja TV, vunja mpaka vunja tena. Sheria ni msumeno, inakata pande zote. Utaratibu ukasemwa binti apelekwe polisi. Oysterbay hapo tena kesi ikasomwa. Ehe, wakati inasomwa kesi huku mahusiano ya Niffer na Diarra yanaendelea. Ehe, chezea Niffer wewe, utasikia jetwa call Diarra. Diarra anakuja na mpira wake pale. Hey. Baby baby,
Hey, bitch,
mara ba mdogo wangu mzuri mzuri. Ah, li, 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 li. Alili, alili, alili.
Niambie.
Poa, hongera mtoto wangu, hongera sana.
Thank you. Thank you, mommy.
Oh, very very proud of you. Jetwa tumelipokea. Umeweza mama, umeweza.
Nashukuru sana mama. Nakuletea lini uendeshe?
Na hamu basi ya kuendesha.
Sijawahi kuona ukiendesha ujue. Hivi unajua kuendesha kweli?
Naendesha. Kumekucha huku.
Eh, nini?
Kumekucha huku.
Kwa nini?
Unaambiwa una mahusiano na Diarra. Kweli. Ndiyo.
Ah, kina nani wananiambia?
Wenzenu huko wa Yanga.
Nani?
Wenzenu wa Yanga huko.
Ah, waliniona niko na daka naye mpira pale golini. Au waliniona niko naruka naye vichulachula labda muda wa mazoezi, nikawa nimeenda pale nimempelekea jezi, juice kidogo, ugali na mayai.
Be?
Au kilichofanya waseme hivyo ni nini?
Au tuambie wewe tena, nasikia hali kama inakwambia ndo kuadi wako, nakwambia
Kwa nini awe kuadi? Kwani ya kwake haitumiki? Haiweki? Mpaka yeye awe kuadi wa wanaume wenzie?
mwenzangu.
Kuna kingine? Jeto yangu umeiona kwanza?
Jet, jetwa.
Zero kilomita.
Huna baya, Niffer kiboko.
Sina baya, yani hapa niko njiani namfuata Shalulile, yao yao, Albert, Yaya, Boka, Mwamnyeto wote nawatia humu ndani. Hao mazoezi. Na kingine, Damai,
Mungu Baba. He, nialike mazoezini siku moja basi.
nitakualika uje pale tukuvunje miguu.
Ni jamani, msinifanyie hivyo. Halo?
Habari.
Safi, mambo Mrs. Diarra. Pole my dear. Nasikia umevunja vunja kila kitu. Ndani ya nyumba ya Diarra. Wewe.
Mmejuana lini na Diara? Nimekuona kwenye picha mzuri mwenyewe.
Kumbe naye.
E, mi Damai wa Mai TV. Mi naona huruma, bora umwambie Niffer sio vizuri.
Okay.
Yeye si ana OG, si alikuwa na Alikiba, eh, kapita kote huko. Sasa Diara wa nini? Mwambie kitu, unakaa na wewe kinyonge nini? Ataondoka yule. Magari si umeyaona yale? Mai, punguza mdomo.